Itabadili matokeo. Nafsi yangu iliendekeza wivu binafsi
Mzee Mchele, hii hapo sio sahihi yako. Hii hapa. Hii sahihi ya nani? Sio sahihi yako.
Ni yenyewe kabisa, Mheshimiwa Hakimu.
Hii sahihi ni yako, sio yako.
Ni ya kwangu kabisa Mheshimiwa Hakimu, ila nisichokumbuka ni kwamba mimi sijawahi kusaini karatasi nyaraka muhimu kama hii.
Nafsi, nafsi yangu, nafsi, nafsi yangu, nafsi, nafsi yangu inanisumbua. Nafsi, nafsi yangu, nafsi, nafsi yangu, nafsi, nafsi yangu inanisumbua.
Mimi nakushauri utulie, kubaliana na hali jinsi ilivyo. Pili, baba, kuwa mwazi, kuwa mwazi kwa mkeo, mtoto wako. Lakini ikibidi baba, waitisha hata kikao cha pamoja, mkae mzungumze na mjadiliane juu ya jambo hili, vinginevyo itakuletea shida sana.
Nimetulia na hali nimekubaliana nayo. Nikwambie Edi, nafsi, roho na ufahamu wangu ndio havikubaliani na swala hili, kwa sababu tatizo hili si la kweli, na hapa mbele za Mungu mimi sijawahi kutoka kabisa nje ya ndoa yangu.
Baba Steve, usijisi kama una bahati. Tuliza moyo wako. Hebu rudi katika familia yako, kazungumze nao ukweli. Wale ni watu wazima. Kama kukuelewa, hakukuelewa basi watakusikiliza. Una haja ya kulia, una haja ya kusononeka. Sawa?
Hivi mama Edi, umeona nilivyojibiwa? Umeona nilivyojibiwa na mtoto niliyemzaa mimi mwenyewe? Mwanangu niliyemzaa mwenyewe anaahidi kwamba atanifanya niishi katika maisha ya shida kupitia elimu niliyomgharamia mimi mwenyewe. Inauma. Nilikuwa nashinda njaa mimi shambani, nashinda njaa nakodisha mashamba yangu ili yeye tu aweze kupata pesa ya kusoma. Niliwahi kulala sero mimi kwa sababu ya kushindwa kurejesha mkopo niliokopa ili yeye amalizie masomo yake. Leo hii natukanwa hivi kweli mimi? Inauma. Aibu mtu mzima.
Baba, kulia na kujuta hakutakuwa msaada kwako. Chukua maamuzi baba, chukua maamuzi yenye faida ya leo, kesho, lakini pamoja na siku zijazo. Bado nao nafasi. Wale ni wanao baba, na wewe ni baba yao. Kwa hiyo sioni sababu baba wewe kuendelea kuwa katika hali hii. Jipe nguvu.
Baba Steve, kama utashindwa kufanya haya yote, hebu nipe ruhusa mimi nirudi nikaongee naye. Najua Mama Steve atanielewa vizuri.
Kwa sababu mimi bado naheshimiana naye vizuri sana Mama Steve. Sawa?
Mimi nasema kama kweli mimi nimeyafanya hayo, naomba Mungu anipofushe, na kama sikuyafanya haya.
Lakini kaka, huyu bado ni baba yetu tu, na isitoshe hiyo taarifa iliyokufikia hukuthibitisha. Mimi nilizani kulingana na elimu yako na uzoefu wako ungechunguza kwanza ukajiridhisha na majibu yako kabla ya kwenda kubishana na baba vile tena barabarani.
Sikiliza nikwambie, mimi sio mtoto mdogo na akili timamu kabisa. Kila kitu nachokiona nimekifanyia research. Kwa ungekuwa ni wewe ukasikiliza kabisa, ukasikia kwa masikio yako mwenyewe kabisa, ungefanya kitu kikubwa kuliko mimi nilichokifanya.
Ni sawa, ningechukua maamuzi magumu, tena magumu sana, lakini nisingetumia staili uliotumia wewe. Ningetafuta mbinu mbadala ya kuwasilisha jambo langu ili uweze kulifanyia uchunguzi.
Hivi unachokiongea unajisikia mwenyewe au?
Naelewa ndio, na ndio maana nimekujibu.
Mama, kuna shida gani tena?
Yaani wewe Rozi, nimeteseka na wewe, nahangaika kuokoa maisha yako usiku kucha, mchana kutwa nahangaika na wewe mwanangu.
Kivipi mama?
Yaani baba yako aliingia tamaa ya pesa, akaingia kwenye ushirikina, ukawa wewe unataka kutolewa kafara. Yaani uchungu umenirudia upya jamani. Na hii siri nilipewa na bibi yenu mzaa baba yenu jamani wanangu.
Lakini mama, ilikuwaje ukaolewa na huyu mwanaume?
Mama, baba yetu huyu huyu.
Na baada ya kuwa ameshindwa kutoa kafara, wazazi wake na wazazi wangu walifariki siku moja, hali iliyopelekea tukafukuzwa kijijini, tukahamia hapa. Maumivu jamani yanarudi upya. Maumivu yanarudi upya jamani.
Mama, mbona unalia? Kuna nini? Au na umemiss baba kama mimi?
Edi bwana.
Baba, unataka kuniambia kwamba hao manyani yote unaoona porini, milimani, huko kote huko, hao wote nao baadaye watageuka kuwa kama sisi?
Edi mwanangu, sio mimi. Wanasayansi wanasema kuwa sisi binadamu wote tulikuwa manyani.
Sasa mimi nisemeje? Hamna sasa.
Baba na mwana. Unajua mimi kwa nimelala nasikia tunacheka. Yaani mmejiachia eti.
Karibu bwana, kamletee kiti mama.
Mimi hata sikai. Napepeta mahindi kule ndani. Cheko lenu limenitoa huku nje. Umbea, si unajua tena. Baba Edi. Yaani hayo maisha sasa ndio nayataka uishi hivyo.
Ya kujiachia, sio unakaa unalialia tu umejikunyata, hata ipendezi. Hebu ruhusu mwili, akili na moyo wako wote viweze kujirelax, sawa? Na kila jambo litakaa katika mwili wake. Sawa baba?
Mama Edi, mimi mwenyewe napenda nafsi yangu iwe imetulia, na mwili, akili na moyo unaviweza ukaviendesha na vikakutii, ila tatizo liko kwenye ufahamu, nafsi na roho.
Unaona eh? Hilo kweli.
Baba, mimi naamini Mungu hawezi kupa jaribu linalokuzidi uwezo. Yaani kwa imani yangu mimi, hii nao lazima litapita.
Edi mwanangu, lipite mara ngapi? Limeshapita hilo.
Ndugu zangu, ni kweli limepita, tunavyoona limepita, lakini sasa linapita katika staili gani? Linaniachaje mimi? Mnajua ndugu zangu, matatizo yote mnayoyaona hapa duniani sio kwamba yote yanasababishwa na Mungu. Kuna matatizo mengine yanasababishwa na mashetani, vibwengo na wabinadamu. Na ndiyo maana sasa baadhi yake kuna matatizo ambayo tunamuomba Mungu, tunamkabidhi mbele yake na anatusaidia kabisa. Mengine kuna watu wale ambao wanaufahamu mbadala, wanapelekewa na wao katika levo yao wanayatatua.
Hongera sana kwa mwalimu mzuri sana kwenye familia za watu. Baba, umeona kuendesha maisha yako ya anasa na wapangaji ni bora zaidi kuliko mkeo halali wa ndoa. Na uliona utafute mali zisizokuwa za halali kupelekea bibi na babu kuwatoa kafara.
Rosi mwanangu, maneno haya ya darasa la kubumba umeyapata wapi?
Kwa kuwa nimekuwa shahidi wa maisha haya, endelea nayo. Ulipoishia kuhusu familia yako, ishia hapo hapo. Usitambue sisi kama wanao na wala usitambue sisi kama familia yako. Endelea na hawa hawa makapuku wako waliozoea kuishi bure na kwa kuombaomba.
Makapuku?
Na ndio maana ameolewa bila mahali.
Mimi ni kapuku?
Mwache baba. Jamani mnisamehe.
Sijapenda hata kidogo. Mimi kapuku mimi?
Samahani mama Edi.
Hata kama ni maskini, sijafikia kwenye kutukana kiasi hicho. Jana alikuja Steve, kanitukana sana Steve hapa. Mara maskini, mara si vibwengo.
Edi, kijana wangu, nisamehe bure.
Jose. Ambie mwana.
Karibu kaka.
Shwari.
Mambo vipi?
Sasa sikiliza.
Ndio.
Angalia hii sahihi.
Sasa.
Naomba itengeneze kama ilivyo.
Sasa.
Sababu najua ni bingwa mzuri sana hivi vitu.
Ha, kaka.
Halafu unisainie hapa.
Ndio.
Na kila peji nisainie chini. Sawa?
Kaka. Mbona mpunga hapa kuendesha wizara kabisa?
Ndugu yangu, hakuna mpunga wala chochote kile. Hii ni issue ya familia yangu, iangalie vizuri utaielewa.
Hamna shida, nipe dakika 20 nifanyie mazoezi. Hizi watu hesabu.
Basi mimi nawahi nyumbani, mama anahitaji na mazungumzo na mimi.
Ndio.
Ukishakamilisha nipigie simu, nitamwagiza mdogo wangu hakika atakuja chukua.
Haya, tuko pamoja.
Sasa nikwambie kitu. Ukiona mke wako anakuchonganisha na watoto wako, basi ujue sasa kwamba hizo ni dalili kabisa za kufilisiwa kabisa, kuisha kabisa.
Shemeji, mimi nakushauri kaa mbali na matatizo, vinginevyo yatakayo kukuta utokaa uamini.
Lakini sasa jamani, unajua kinachonishangaza mimi, sijawahi kabisa kuikosea familia yangu hata kidogo. Nashangaa jinsi ninavyohukumiwa jamani.
Sikiliza nikwambie, wakati wewe unawaza amani na upendo, wenzako wanawaza kukufilisi kabisa, upotee kabisa, kwisha.
Mimi naonewa mimi. Hivi Mungu yuko wapi asinione ninavyonyanyaswa na watu wa ubavu wangu?
Mzee Mchele, kama kwa Mama Idi kuna amani, kaa hapo.
Weka sawa mipango yako. Tena ikiwezekana usijihusishe nao kabisa katika masuala ya mali. Kaa mbali.
Acha tu mimi nikajiliwaze shemeji. Hata hamu ya kula sina. Huwa ni kinywa kidogo kwa mbali napata faraja. MoBiMbA, twende ndugu yangu.
Yaani mimi nikisikiaga pombe tu kila kitu naweka pembeni, kisha tunakwenda kupiga vitu. Yaani pombe bana, si natengeneza pombe ya kiamu.
Unaenda wapi? Unaenda wapi?
Tunaenda kunywa kahawa. Kwa hiyo tusinywe kahawa.
Shemeji, kunywa pombe sio suluhisho la matatizo. Zaidi unaharibu tu afya yako. Basi ni mshauri kabisa. Unamshaurije mwenzako hivyo?
Kimya wewe mwanamke wewe. Wewe mwanamke. Kimya. Twende bana tukapiga hata mbili mbili tatu tatu. Wai, usina hela hapo.
MoBiMbA.
Wai basi kabla hajawaja.
Shemeji, acha nitoke na MoBiMbA kidogo.
Wai nani? Njoo wewe wai, acha nayo huyo, acha naye. Mambo ya wanawake acha nayo.
Haya bwana, twende.
Karibuni sana kwenye familia hii.
Asanteni sana, tumeshakaribia.
Tunashukuru sana. Kama nilivyojitambulisha awali, lengo la ujio wetu katika familia hii, kijana wetu Metusela ameona mwenzake hapa, na lengo la kufika sisi hapa ni kuzungumzia kila kitu ili jambo hili liweze kufanikiwa.
Lakini kama mnavyofahamu, Rose bado hajahitimu masomo yake na kwa sasa yuko field, si ndio? Baada ya miezi 5 tungezungumzia kuhusu hili swala.
Tunalitambua sana hilo, na hata mikakati ya harusi tutaipanga pale tu Rose atakapohitimu masomo yake. Si ni bado miezi 5 tu.
Bado miezi 5.
Basi toeni hofu hiyo.
Na utimilifu wa makubaliano haya upo katika bahasha hii. Naomba mtupokee.
Karibu sana Kibaka.
Asante sana.
Karibu sana.
Asante.
Asanteni sana, tumeshakaribia.
Karibu sana. Karibu sana.
Asante.
Na pia tunaomba mturuhusu ili tuweze kurudi nyumbani tukaendelea na majukumu mengine.
Kiufupi, karibuni sana. Tumewapokea kwenye familia yetu. Tunatakia safari njema na Mungu awatangulie.
Asanteni sana, tunashukuru. Pia mzee akitoka safarini, mpeni salamu zetu. Pia mwambieni tunawapendeni sana. Asanteni sana, kwaherini. Asante sana.
Asante.
Haya, asante.
Kisha sema wewe unauza biashara ya pombe, ete kuku, watu wakitaka kuku wale kuku, nataka nyama choma choma, hakuna, hamna, hakuna hapa, akunywa, afu naenda kutafuta chakula kule na kigani hiyo? Kama biashara inawashinda, acha wengine watafanya, kwani lazima lazima kuuza pombe? Usiolazimishwi na mtu yoyote,
Biashara ngumu. Biashara ngumu kweli.
kwa sababu hapa mimi natumia pesa yangu
Jamani.
na pesa ndio naongea.
Hivyo vyoo vyenu. Kama huko baba shop unafanywa sikirabu, choo kimekaa namna hii. Kama unaning'inia hivi.
Nimeshampigia fundi anakuja.
Nyinyi wa. Nani mcheli? Kula vitu, kula vitu mcheli, kula vitu. Na hapo bado una kahela, tupe moja moja hivi.
Na niongeze moja moja.
Weka vitu, weka vitu, weka vitu. Tunapoongoza stress kwa mademu na magambe, kila mtu hana time. So lazima weekend. Kila mtu pare pare, mademu na magambe, so lazima Friday.
Unaimba?
Mimi sasa nikwambie, Nimeimba Musoma Jazz Band.
Wewe.
Nikaimba taasisi ya mikopo bendi. Nikaenda Twanga nani huyu hawa nikaimba. Nani hawa? Piga mara moja mara moja. Mara moja mara baba pelaka mieka. Mara moja. Mchele. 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 Oho, sasa na wewe hapo ndio unakuja kuharibu. Yaani ndio sasa hivi tu tumeanza sasa kazi unaona sasa. Mchele.
Ila amekunywa mno.
Sisi tunakulaga vitu hapa basi hivi ni vitu.
Tangu mchana atakuwa amezidiwa huyu.
Mchele. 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 Kazi hii sasa hii. Sasa mimi naona hapa huyu ni bora nitafute bajaji ama pikipiki. Tumpeleke akapumzike huyu.
Amna. Sasa mimi nikusaidie. Nikusaidie. Au unasemaje?
Utakuwa
Kwa nini usimweke hapa? Unajua hapa kuna vyumba, akae masaa mawili matatu. Ili akija kuzinduka anaweza kaondoka mwenyewe.
Kuna roji hapa.
Hey.
Sasa tatizo kahera ndogo yangu kakusema tu ulipe upumzishe mtu.
Wewe sikiliza. Haina shida. Nyie ni wateja, wateja ni wafalme. Siku zote mteja mfalme. Nitakusaidia bure.
Sasa hilo sasa ndio maana tunapenda kunywea hapa. Kumbe yani umeongea kitu. Huyu tukichukua bajaji tutakuwa tunamzalilisha kumpandisha mwenye bajaji gari hii. Sasa ni bora apumzike. Akizinduka aende kuna nyumbani.
Sawa. Kabisa.
Njoo usaidie kuna. Mcheri. Mcheri. Mcheri wewe mwanaume bana mcheri. Mcheri. Hapa sasa hapa. Yaani wewe bana wewe.
Kama
Aya. Ngoja kidogo.
haya.
Tapanua hivi.
Twende.
Kama. Ngoja mtue kwanza. Nikamalizie bia pale kidogo.
Bia nini bwana twende.
Au twende tu.
Hela yako hii hapa. Tumemaliza. Fresh.